Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Aliyempiga Farao kwa mapigo 10 na.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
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 Imba, imba, ukiimba Mungu anashuka.
Ai. One more time.
Imba, imba,
Imba, imba. Tukiimba Mungu anashuka.
ukiimba Mungu
Ah. Imba, imba. Tukiimba Mungu anashuka. Ai. Oh, ni warano na mwege wadigambo ni warano. Ni warano maoga chuno ni warano no. Ni warano no. Ni warano no. Osiepna ni warano no. Anaonge ng'ato ni warano no. Anaonge chulo ni warano no. Baba ni warano no. Osiepna ni warano no jaya. Eokacholo ni warano no mamana. Owe okombe Yesu ni birona. Owe oluonga ni warano no. Ni warano no. Ni warano no. Ni warano no. Tunacheza kwa Kijaluo sasa.
Kama uchezi utasema unachezea nani?
Unachezanga wapi kama huwezi cheza? Unachezanga wapi? Jaleni waranono. Jaleni wara. Osiepna ni waranono.
Jaleni wara no,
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 Ni waranono.
jaleni wara no.
Ai, baba ni waranono taya. Osiepna ni waranono taya. Aleni waranono. Yesu ni waranono.
Jaleni wara no,
Ni waranono.
jaleni wara no. Osiepna ni wara nono tinende, osiepna ni wara nono chieng' mondo. Yesu nawe modalani gotieno, jaler ni wara nono nono. Osiepna ni wara nono, Baba ni wara nono, Yesu ni wara nono nono, Yesu ni wara nono nono, Jaler ni wara nono no, Yesu ni wara nono. Osiepna ni wara nono nono nono, Chenga mono ni wara nono nono nono. Osiepna donge mano nyingi Baba. Yesu ni wara nono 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 nono. Osiepna ni wara nono. Yesu ni wara nono. Oh, ni wara nono no. Yesu ni wara nono nono. Osiepna ni wara nono. Osiepna ni wara nono gotieno. Ochenga mondo to mano nyingi osiepna. We monda lendi osana ine mioma. We monda paki osana ine miloka. Kiwacho adiera ne ok ang'eyo ni in emiduong'. Kiwacho adiera ne ok ang'eyo ni in emiduong'. Kiwacho adiera ne ok ang'eyo ni in emiduong'. Kiwacho adiera ne ok ang'eyo ni loyo. Omiyo we mondo asungi gotieno.
mano mor manade. Atego chope budho to mano mor manade. Yesu kelo ngima to mano mor manade. Yesu nigi teko to mano mor manade. Atego chope budho to mano mor manade ba. Osiepna ni to mano mor manade ba. Yesu duogo geno to mano mor manade. Kawuono to mano mor miwuoro. Waloko mwaka to mano mor manade. Yesu kelo geno to mano mor manade. Animo to mano mor manade. Yesu nigi teko to mano mor manade. Kawuono to mano mor manade.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wapi Waluya, Waluya in the house? Ai! Yeah! Wapi shangwe na vigelegele, vigelegele kwa Yesu? Where the Luyas in the house? Wapi Waluya kwa nyumba jamani?
Hallelujah.
Wapi Waluya kwa nyumba? Tayanje Yesu, tayanje.
Tayanje Yesu, tayanje.
Ai,
Yesu tayanje.
ai.
Yesu mwana wa Nyasaye tayanje.
Mabega, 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 mabega kwa Yesu. Ai, kila mtu. Ai. Tayanje Yesu, tayanje.
Tayanje Yesu tayanje.
Ai,
Tayanje Yesu tayanje. Yesu mwana wa Nyasaye tayanje.
ai, tayanje Yesu, tayanje Baba.
Tayanje Yesu tayanje. Tayanje Yesu tayanje. Yesu mwana wa Nyasaye tayanje.
Ai,
Yesu mwana wa Nyasaye. Tayanje Yesu tayanje. Tayanje Yesu tayanje. Yesu mwana wa Nyasaye tayanje.
Mulina wanje, Yesu mulina wanje.
Yesu mulina wanje. Yesu mwana wa Nyasaye mulina wanje.
Can I see someone jump up to the Lord? Yesu mulaiko, Yesu, Yesu mulaiko. Yesu mulaiko, Yesu mulaiko.
Yesu mulina
Kwanza nipatie key yangu. Haleluya, shikilia hapo. Nipatie key yangu jamani.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
We are praising in an African way. Hallelujah.
Amen.
When Jesus came down, he came down from heaven.
From
When he landed,
Africa,
when there was trouble there,
he came down to Africa.
so we must praise him.
Praise him in African way.
Praise him in the Luo Odhiambo.
So we must praise him.
Apake mana gi dhowa e Afrika ka.
Sijui kama mmenipata ama niimbe mnitafute. O mulina wanje, Yesu mulina wanje.
Yesu mulima wanje, mulima wanje, Yesu mulima wanje.
Hey.
Yesu mwana wa Nyasaye mulima wanje.
Mulina wanje, Yesu mulina wanje, haleluya.
Mulima wanje, Yesu mulima wanje.
Kutia, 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 kutia.
Mulima wanje,
Ay, ay, tayanje, Yesu tayanje, haleluya.
Tayanje, Yesu
Kale muya musande. Loba ni wataya kale. Kale kale. Loba ni wataya kale. Kale muya musande. Loba ni waloka kale. Kale kale. Loba ni waloka kale. Kale muya musande.
Hey.
Hallelujah. Hallelujah.
Hey. Hey.
Kuna Wakikuyu hapa?
Yes.
Wakikuyu mpo?
Ndio. Yes.
Kama we ni Mkikuyu inua mkono.
Hey.
Kama we ni Mkikuyu inua mkono. Muko. Ngai wakwa mwathani nekwendete. Ngai wakwa mwathani nekwendete. Ngai wakwa mwathani nekwendete. Nekwendete mwathani na ngoro yakwa yothe. Ngai wakwa mwathani nekwendete. Ngai wakwa mwathani nekwendete. Ngai wakwa mwathani nekwendete. Nekwendete mwathani. Ngai wakwa mwathani nekwendete.
Nĩkwendete Mwathani.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa. Haya, twende Kimulima sasa. Twende Kimulima. Tuone watu wa Mulima wewe. Aye. Ya mwisho. Kwena Ngai matwine, kwena Ngai. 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 Ah, kwena Ngai kehoti, kwena Ngai. Kwena Ngai matwine, kwena Ngai. Ngai matwine.
Wakisi.
Haya, tuende mahali nimeolewa sasa. Halo.
Hello.
Tuende mahali nimeolewa sa.
Yes.
Uko ready sweetie? Nekala na Ngai maundu makwa maila. Nekala na Ngai maundu makwa maila. Maundu makwa maila. Nekala na Ngai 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 maundu makwa maila. Ngai maundu makwa maila. Nekala na Ngai maundu makwa maila. Ngai maundu makwa maila. Kuna Wamasai hapa. Kuna Wamasai hapa.
Yes.
Kuna Masai hapa.
Ndio.
Yenkai Danieli, yenkai nasiba. Yenkai we Danieli, yenkai nasiba.
Nigeria hapa. Kuna wa South Africa hapa.
Yo.
Wa South Africa mpo?
Yes.
Tambira Jehova. Tambira Jehova. Tambira Jehova. Tambira Jehova.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Unajua hatujabakisha mbali. We are almost, eh? Ambia mwenzako kaa rada, kaa rada. Mwaka 2026 ndio hii. Now there is something I want us to do. There is something I want us to do. Nataka tupigie huyu Yesu nduru. Hii si ya mwaka mpya, hii si ya mwaka mpya. No, hii si ya mwaka mpya. Hii ndio ya mwisho ya 2025. Utapiga nduru ingine 2025. Tunafanya mazoezi ili tulete ile ingine, si ndio?
Yes.
Na tukipiga hii nduru tuamini ya kwamba kuna mambo yamefika mwisho. Amen. Kuna mambo tumeachana nayo na tunaingia katika ushindi katika jina la Yesu. Hallelujah.
Yes.
Nataka nihesabu 1 hadi 3, ujitayarishe kushangilia huyu Mungu, kupiga nduru kwa sababu ya huyu mwaka ambao unaenda kuisha katika jina la Yesu. Nikisema haleluya ya 3. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Hallelujah! Hallelujah!
Yes. Yes. Yes.
Twende, twende. Vigelegele. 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 Twende. Wapi makofi kwa Yesu? Twende. Kanyaga.
Yes.
Twende. Twende.
Amen.
So.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwaka mpya tunao ama hatuna?
Tunayo.
Tunavuka pamoja ama wengine wanabaki?
Twaivuka jamani.
Wangapi wanavuka na mimi?
Mia hapa.
Amen. Nataka tu keti dakika 2 peke yake. Hata praise team waende wakunywe maji dakika 2 alafu warudi hapa. Sawa sawa. Ya, hatukuwaletea maji hapa, so acha tuwape break kidogo wakakunywe maji. Hallelujah. Ebu hakikisha ile saa iko pale kama iko sawa. Ebu angalia saa yako na uangalie iko sawa. Hiyo ndio nataka kutumia. Isitucheze, si ndio? Isitucheze, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. How many people are ready to fly to the next year? I want just to bring a word shortly, then I'll be able to usher you into a new year.
Nataka kuleta neno kwa ufupi alafu nitawakaribisha katika mwaka mpya.
We are only remaining with 20 minutes,
Tumebaki na dakika 20.
and I don't want to leave anybody behind.
Na sitaki kuacha yeyote nyuma.
While you are seated,
Vile ambavyo mmeketi, nataka umgeukie jirani yako.
I want you to turn to your neighbor and just greet that neighbor. Say, neighbor,
Neighbor, you look well.
you look wow. You are better than yesterday.
You're better than yesterday.
And 2026,
And 2026, you will shine.
you will shine in Jesus' name.
Amen.
I assure you, in Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
How many people are shining 2026?
Ni wangapi wanang'ara mwaka huu unaokuja?
It does not matter what you have gone through 2025.
Haijalishi ni mambo gani ambayo umepitia mwaka ambao unaisha.
There are people who have gone through so much,
Kuna watu ambao wamepitia mambo mengi sana, lakini hawakuwezeshwa kuvuka.
but they were not able to make it. But it does not matter what you have gone through.
Lakini haijalishi ni lipi ambalo umepitia.
My brother, my sister, I'm here to tell you something.
Ndugu yangu, dada yako yangu, niko hapa kuambia kitu, ya kwamba Mungu anakupenda sana.
That God loves you so much that He has given you another opportunity.
Amekupatia fursa nyingine tena.
Whatever you never accomplished this year,
Chochote ambacho hukutimiza mwaka huu ambao unaisha, nataka kuhakikishia ndugu yangu,
I want to assure you, my brother, you are making it. You are making it.
unaenda kufaulu.
That house you never built, God is saying, you're going to build it in Jesus' name.
Hiyo nyumba ambayo hukuijenga, Mungu anasema hivi, unaenda kuijenga katika jina la Yesu.
Those places you never went and you had purpose to go, God is saying, I am giving you another opportunity.
Na ulikuwa unataka kwenda, Mungu anasema ninakupatia fursa nyingine.
Now listen to what the Bible is saying.
Sikiza vile ambavyo Biblia inasema katika kitabu cha Yoshua,
In the book of Joshua, chapter number 3,
mlango ni wa 3,
we are reading verse number 5.
tunasoma mstari wa 5,
Then we'll skip, go to verse number 7.
tutaruka tuende mstari wa 7,
Then we'll be able to finish with verse number 13.
tutamaliza na mstari wa 13.
Hallelujah.
Amen.
Listen to what the Bible says.
Sikiza jinsi ambavyo Biblia inasema.
And Joshua said unto the people,
Yoshua akawaambia watu,
sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you.
jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Nobody got it. Let me repeat again.
Wacha nirudie.
The Bible says, and Joshua said unto the people,
Biblia inasema hivi, na Yoshua akawaambia watu,
I am here to say to some people here,
niko hapa kuambia watu fulani hapa,
I am Cain now, I'm putting my name there. And Cain said unto the people, sanctify yourself, for tomorrow the Lord will do wonders among you.
naweka jina lako hapo. Na akawaambia watu, jitakaseni, kwa maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Can somebody get that word again?
Mtu akapata hilo neno tena.
I am saying that tomorrow God is going to do wonders among you.
Ninasema hivi ya kwamba kesho Mungu anaenda kufanya jambo kuu kati yenu.
Somebody believe this word.
Mtu akaamini neno hili, mtu akachukua neno hili.
Somebody take this word. God told Joshua to go and tell the people.
Mungu akamwambia Yoshua, akaenda akawaambia watu, na Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, kwa maana kesho
And Joshua said unto the people, sanctify yourself, for tomorrow the Lord is going to do wonders among you.
Bwana atatenda maajabu kati yenu.
Friends, I want to tell you something.
Marafiki, nataka kuambia kitu.
As you sanctify yourself today, as you have come to the church this night, as you prepare yourself for tonight, God is saying, I shall do wonders among you.
Unapojitakasa siku ya leo, vile ambavyo umekuja kanisani leo, unapojiandaa kwa mwaka ujao, Mungu anasema hivi, ninaenda kufanya mambo makuu kati yenu, na si kesho peke yake, lakini kesho kuna mambo makuu ambayo yaja.
And not only yesterday, but tomorrow there is wonders coming your way. God is lifting somebody.
Mungu ananena mtu, Mungu anaambia hatima ya mtu ya kwamba kesho yako haitakuwa jinsi vile tena.
God is changing the destiny of somebody. For our tomorrow will not be the same again. As God told Joshua, I am here to tell somebody that God is preparing you, that your tomorrow will not be the same again.
Mungu akaambia Yoshua, niko hapa kuambia mtu ya kwamba Mungu anakuandaa. Kesho yako haitasalia vile.
Your tomorrow is changing.
Kesho yako inabadilika.
Your destiny is changing.
Kesho yako inabadilika.
Your destiny is changing. And God is not going to do anything ordinary.
Hatima yako inabadilika. Na Mungu hatafanya kitu cha kawaida.
He's doing wonders.
Anafanya mambo ya ajabu.
It's nothing ordinary.
Si jambo la kawaida.
God is saying, I am doing wonders.
Mungu anasema, ninafanya mambo makuu.
Mtu hajanyita hii. Nataka mtu ashike hii.
Ya kwamba Mungu anasema ya kwamba kesho si kesho kutwa, anasema kesho si mwaka ujao, anasema ya kwamba kesho naenda kutenda mambo ya ajabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mambo ya ajabu si mambo ambayo umezoea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uguze mwenzako mwambie mambo ya ajabu sio yale ambayo umezoea. 2026 Mungu anaenda kufanya mambo ya ajabu.
Amen.
Mambo ya ajabu si yale ambayo umezoea.
Amen.
It's not something that you are used to.
Sio mambo ambayo umezoea.
Kuna pesa ambayo umekuwa umezoea kushika. Mungu anasema anaenda kufanya ya ajabu.
Amen.
Waenda kuguza pesa ambayo haujaiguza.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama hujai panda ndege, ni mambo ya ajabu kwako. Hallelujah. Kama hujaolewa, unaenda kuolewa sasa kwa sababu ni mambo ya ajabu.
Amen.
Mungu anasema ya kwamba mwaka ule ambao ni kesho.
Amen.
Pengine mtu ajui mwaka ujao ni kesho. Hebu ambia mtu kwamba mwaka ujao ni kesho. Na Mungu anaambia Joshua ya kwamba kesho, sanctify yourself.
Jitakase.
Sanctify yourself.
Jitakaseni.
Get ready.
Jitayarishe.
Sanctification means get ready.
Kujitakasa ni kujiandaa.
And we have come tonight to get ready.
Na tumekuja siku ya leo kujiandaa.
Because our tomorrow, wonderful things are happening.
Kwa maana kesho yetu mambo makuu yanaenda kutendeka.
I am well able to do exceedingly, abundantly, above all that which you think and that which you imagine.
Naenda kufanya mambo makuu zaidi zaidi ya yale ambayo unafikiria. Na ile ambayo unafikiria Mungu anaenda kutenda.
God is going to do it. Better take that word that tomorrow,
Ukachukua neno hilo ya kwamba kesho
wonderful things are happening.
mambo makuu yanaenda kutendeka.
You are becoming a wonder.
Unaenda kuwa mtu wa ajabu.
People will never notice you.
Watu hata kutambua.
Na hata mimi nimeanza kujisanctify. Ukiniangalia vizuri usiku wa leo navaa suti ya nini? Lakini nimeanza kujiandaa. Hallelujah.
Amen.
Because I know my tomorrow is not the same again.
Kwamba najua kwamba kesho yangu haitakuwa tasalia jinsi vile.
Vitu ambavyo vimenisumbua 2025, God is saying hazitakusumbua tena.
Mungu anasema amen.
I am giving you an opportunity.
Ninakupatia fursa.
Unajua wale ambao wamekufa zimewashinda. Mimi sijanishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wakubwa wanono walio na pesa wameshindwa, wamezikwa. Mwaka huu tumezika watu wazito wazito, lakini kwa sababu hawakuwa wana uwezo wa kufika 2026. Hallelujah. But God has given you an opportunity.
Lakini Mungu amekupa fursa.
I am very sure the remaining 10 minutes nobody's dying.
Na hakika ya kwamba dakika zilizosalia hakuna yote anakufa.
Ama kuna mtu ambaye anakufa saa hii? Hebu guza mwenzako, hebu shitua mtu, shitua mtu, shitua mtu. Mwambie unakufa ama weka. Anapumua ama agali? Ako sawa? Kama kuna yule ambaye anakufa tumtupe nje kwanza. Because tomorrow God is going to do what?
Kwa maana kesho Mungu anaenda kufanya mambo ya ajabu.
I want to hear somebody shout it. Tomorrow God is going to do what?
Kesho Mungu anaenda kufanya mambo makuu.
God is going to do what?
Mungu anaenda kufanya mambo makuu.
Unto us. Yes.
Amen.
God is doing wonders in your church.
Mungu anafanya mambo makuu kwa kanisa letu.
God is going to do wonders in your family.
Mungu anafanya mambo makuu kwa familia yako, katika kazi yako, katika taifa letu.
God is going to do wonders in your place of work. God is going to do wonders in this nation. We shall not remain the same again because God has said it.
Hatutasalia jinsi vile, kwa maana Mungu amesema.
When he told Joshua that I'm going to do wonders.
Aliambia hivi Yoshua ya kwamba naenda kufanya mambo makuu.
Unajua hiyo wonders ilikuwa nini? I'm preparing somebody.
Ninaandaa mtu.
Listen to verse number 7.
Sikiza mstari wa 7.
And the Lord said unto Joshua, this day I will begin to magnify thee in the sight of Israel.
Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kutukuza mbele ya Israeli wote.
Ay, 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 ay. God is saying, it's not now tomorrow.
Mungu anasema sio kesho.
It's now this day.
Anasema hivi leo.
God is saying, and the Lord said unto Joshua, this day.
Mungu anasema, na Mungu akaambia Joshua, hivi leo,
Can I hear somebody say this day?
hivi leo,
Can I hear somebody shout this day?
hivi leo,
I want to hear you shout again this day.
hivi leo
I will begin to magnify.
nitaanza kutukuza.
Ay, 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 ay. Unajua maana ya magnify? Eh? Yani kitu ilikuwa inatoshana hivi, but God is gonna Enlarge it.
Mungu anaenda kufanya kiwe kikubwa.
Can I hear somebody? God, enlarge me.
God enlarge me.
God, magnify me.
God magnify me.
In Jesus' name, I am magnified.
In Jesus' name, I am magnified.
I am expanded.
I am expanded.
I am an overcomer.
I'm an overcomer.
Now listen to what the Bible is saying.
Sikiza vile ambavyo Biblia inasema.
And the Lord said unto Joshua, this day I will begin.
Na Mungu akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza.
Yani inamaanisha ni mwanzo tu, si mwisho. God is saying, I'll begin to do what?
Mungu anasema nitaanza kufanya nini?
My wife, God is beginning to magnify me.
Mungu anaendelea kunipanua.
Usipokuwa tayari utaniangalia pia utashtuka. Hallelujah.
Amen.
God is beginning to magnify me.
Mungu anaendelea kunitukuza.
In this day, I'll begin to magnify thee
Kwa siku ya leo nitaanza kutukuza
in the sight of all Israel.
mbele ya Israeli wote.
Hallelujah.
Amen.
Yaani Mungu hata kuchukua akuweke kando ndiye akuinue. Anakuinua machoni pa watu wako. Hallelujah.
Amen.
Wale ambao walikuwa wanakuangalia Martin wanasema kwamba hauwezi. Mungu anasema kwamba machoni pao wanaona ukipanuka, machoni pao wanaona pesa zikiingia, machoni pao wanaona ukifanya vitu.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is beginning to do wonders.
Mungu anaanza kufanya mambo ya ajabu.
Sanctify yourself because I am beginning to do wonders.
Jitakaseni, kwa maana
And one of those wonders is to magnify you.
nimeanza kufanya mambo makuu, na jambo moja mambo makuu ni kukutukuza.
Wewe unataka kusema watu ambao wanapigwanga saluti ni watu aina gani? Si ni mtu tu wa kawaida. But what happened? God magnified them.
Nini ambacho tendeka? Mungu amewatukuza.
Ni mtu tu ukimwona akitembea hatembeangi na miguu nne, anatembeaga tu na miguu miwili. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimuuliza kama alizaliwa anasema hata ako na birth certificate kama tu wewe. Hata akikuangalia macho haikaangi tu hivi kama stima, inamulika mulika hivi kama yako. Lakini wanapewa heshima. Mahali wanapita wanasema kwamba mkubwa amekuja. Hallelujah.
Amen.
Sasa hii tulileta hapa president wetu, si vitu vitabadilika? Ni nini imefanya hivyo? God has magnified somebody.
Mungu ametukuza mtu.
I am prophesying the life of somebody that God is magnifying you.
Ninatabiri kwa mtu ya kwamba Mungu anakutukuza.
He's going to lift you up.
Mungu anakuinua.
Your name shall be known.
Jina lako litatambulika.
Your name shall be honored.
Jina lako litaheshimika.
People will honor you because the Lord is doing it.
Watu watakuheshimu kwa maana Mungu anatenda.
Hata kupeleka South Africa na kumagnify. I told God,
Niliambia hivi Mungu,
I don't need to go to a foreign country to have money.
sifai kwenda kwa nchi ya geni ili nipate pesa.
I'll have money in Kenya.
Nitakuwa na pesa hata nikiwa hapa Kenya.
Hallelujah.
Amen.
I'll have money in Nairobi.
Nitakuwa na pesa hapa mjini.
I want God to magnify me among my people.
Nataka Mungu anitukuze mbele ya watu wangu.
Hallelujah.
Amen.
Listen, the Bible continues to say that they may know that I was with Moses, so I'll be with you.
Sikiza Biblia inasema wakapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
Yaani Mungu anafanya hizi vitu kuwaonyesha tu ya kwamba ako na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is going to magnify you so that people may know.
Mungu anaenda kutukuza ili watu wakapate kujua.
Wachawi ambao wamekusumbua hii mwaka. Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu amesumbuliwa na mchawi. Kuna mtu amesumbuliwa na magonjwa. Kuna mtu amesumbuliwa na pesa. God is going to magnify you ili wajue ya kwamba God is with you.
Mungu anaenda kutukuza ya kwamba Mungu ako pamoja nawe.
How many people are ready now to go to next year?
Ni wangapi ambao wako tayari kuvuka kwa mwaka ujao?
Because God is going to magnify you.
Kwa maana Mungu anaenda kutukuza.
God is going to lift you to the next level.
Mungu anakuinua kwa kiwango kingine.
Guza mwenzako mwambie ni dakika 5 zimebaki tu. Ni dakika 5 zimebaki tu. Hallelujah. Kuna mtu anabaki? Angalia, kuna mtu anabaki? Hizi dakika 5 mtu anabaki? Si usimame kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako sasa. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want you to repeat after me.
Nataka ukarudie nyuma yangu.
Tunapojiandaa kuvuka mwaka. The Lord will do wonders in my life.
The Lord will do wonders in my life.
The Lord will magnify me.
The Lord will
Magnify me among my people.
among my people. The year 2026 and beyond.
The year 2026 and beyond.
God will do wonders in my life.
God will do wonders in my life.
God will do wonders in my family.
God will do wonders in my family.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
May you receive that wonder.
Amen.
May you receive that wonder. May you receive that wonder.
Kapokee maajabu yako.
May you receive that wonder.
Kapokee maajabu yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Do you know the first wonder God is giving you?
Unajua neno la kwanza ambalo Mungu anakupa?
Unajua kuna mtu ajui the first wonder.
Unajua mtu ajui maajabu ya kwanza.
The first wonder that God is giving you is 2026.
Kitu cha ajabu ambayo Mungu anakupa ni mwaka wa 26.
Mtu hajasikia hii. God is giving you some. Praise and worship team come. Praise and worship team come. God is giving us 2026.
Mungu anatupa mwaka wa 26.
Una kitu ya kuambia shetani? Una kitu ya kuambia shetani? Kuna kitu ya kuambia shetani? Kuna kitu ya kuambia adui zako? Wale ambao walikuwa wanafikiria hauta make. Shetani alikuwa anafikiria hauta make. Ambia shetani nime make. Nime make. Ambia adui zako nime make.
Nimemea.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
We want to shout now.
Tunataka kupiga kelele sasa.
We want to shout now.
Tunataka kupiga kelele.
Nani ako na saa mzuri ambayo inamulika vizuri? Hii inaweza nidanganya. Ya online. Leta hiyo ya online sasa. Kuna ingine ya offline, kuna hii ya online. Haya, zimebaki dakika 2. Hallelujah! Hallelujah! Can you get space now? We want. Haya, ngoja kidogo. Ngoja.
Hey!
Nataka uingie 2026 kwa style.
Hello.
Utoke kwa kiti yako, utoke kwa kiti yako sasa.
Hello.
Haya, tunataka kuingia 2026 in style.
Yes.
We want to shout as never before.
Tunataka kupiga kelele zaidi.
We want to go as never before.
Tunataka kuingia.
Hallelujah.
Amen.
Haya, imebaki dakika ngapi?
Moja.
Imebaki dakika ngapi? Haya. Hallelujah.
Amen.
Can you shake a bit? Shake a bit. Hallelujah. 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 Haya. Haya, tumeanza kucount, imebaki dakika moja. Haya, sekunde, sekunde, sekunde. Haya. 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 4, 4, 4. 2 seconds, 2 seconds, 2 seconds, 2 seconds, 2 seconds. Haya, twende. 1, 2, 3, 4, 5. Nikifikisha 10 unaanza kushout. Haya, twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Thank you, Jesus. Can somebody pray?
Hallelujah.
Twende mbele za Bwana tukaombe Mungu.
Asante Yesu.
Shukuru tu Mungu.
Thank you, King of Kings.
Shukuru Mungu.
We worship you, Jehovah.
Shukuru Mungu kwa sababu ya katarabobosa.
We glorify
We bless your holy name, O God. Shukuru Mungu kwa sababu ya mwaka huu. Shukuru Mungu kwa sababu ya mwaka huu. Shukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hiki. Bwana umekuwa mwaminifu. Tunalihimiza jina lako Yesu. Umekuwa Bwana.
Yako. Ukiwa mahali hapa, ombea jamii yako, ombea kazi yako, ombea mume wako, ombea watoto wako, ombea ndugu zako, ombea mama yako, ya kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wa fanaka.
Oh, because of my family, oh God. Oh God, I
Mungu anaenda kutenda maajabu katika maisha yako, kwa maisha ya nyumba yako, kwa watoto wako, kwa nyumba yako.
our Lord, for your victory, Father, blessing,
Mambo yanaenda kubadilika kwa jina la Yesu.
Father, my God, that yes, Father, you have given us
Baba, tunalishukuru jina lako tukisema asante.
reaching this year, oh God, 2026, and Lord, being our Lord, I dedicate them unto you, Lord, that my Father, my God, you are lifting them, Lord, that as we enter this enter this 2026, Lord, that Father, we have stepped into a new beginning.
Wewe ni mwaminifu Bwana. Baba, umekuwa mwema, umetulinda, umetufunika, umetujali Bwana. Asante kwa watoto wangu, asante kwa ndoa yangu, asante kwa kazi ya mikono yangu. Naomba ya kwamba Baba unaenda kunibariki.
We have stepped, Lord, in a season of favor, a season of favor, a year of victory, in the mighty name of Jesus Christ.
Ikadabobo sanda ya baba yatara. Makatala babo sanda ya baba. In the mighty name of Jesus.
Thank you, my Father, Lord.
Lobo sanda ya baba saya.
Thank you for my family. Thank you for my Lord Jesus Christ, my brothers, oh God.
Thank you, Father.
That yes, Father, you have blessed us, Lord.
Thank you, Lord.
We say thank you, Jehovah, Lord. There is none like you, Jesus.
Thank you, Lord.
You are the Lord. You are the Lord.
Thank you, Lord.
You are the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus.
As we remain in the presence of the Lord,
Nahisi uwepo wa Bwana.
as we remain in the presence of the Lord, I want us to worship the Lord.
Tunataka tukamwabudu Bwana.
We want to worship the Lord
Tunataka kumwabudu Bwana
with a song of thanksgiving.
kwa moyo wa shukrani.
With a song of thanksgiving. With a song of thanksgiving.
Tuko na moyo wa shukrani.
We want to sing a song of thanksgiving
Tunataka kuimba wimbo wa shukrani
as we worship the Lord for 2026.
tunapomwabudu Mungu kwa ajili ya mwaka wa 26.
Thank you, Lord.
Yes, Lord.
Asante.
Asante kwa yote umetenda.
Oh, yes.
Lift up the hands before the Father
Inua tu mikono yako mbele ya Baba
as a sign of surrender and thanksgiving.
kama ishara ya kujiachilia.
Heavenly Father, in the name of Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu,
as I stand before your people, O God,
vile ambavyo nimesimama mbele ya watu wako,
I bring thanksgiving before you.
ninaleta shukrani mbele zako.
Father, we thank you for giving us 2026.
Baba, nakushukuru kwa kutupa huu mwaka mwingine,
And I know, my Father, it's not in vain that you have given us this year.
na sio bure ya kwamba umetupa mwaka mwingine.
May you go before us in this year, O God.
Ukaenende mbele zetu mwaka huu, e Baba.
Look at the hands that are lifted before you.
Tazama mikono ambayo imeinuliwa mbele zako.
Remember this woman, O Lord.
Kumbuka huyu mwanamke, e Bwana.
Remember this young man, O Jehovah.
Kumbuka huyu mwanamume, e Bwana.
Remember this youth, O my Father.
Kumbuka huyu kijana, e Bwana.
As we lift up our hands before you, Lord,
Jinsi ambavyo tumeinua mikono yetu, e Bwana.
we are lifting up our families, O God.
Tunainua familia zetu, e Baba.
We are lifting up, O my Father, our sorrows.
Tunainua hata majuto yetu, vilio vyetu.
And we surrender to you, my Father.
Na tunajiachilia kwako, e Baba.
May you take over, my Lord.
Ukachukua usukani, e Bwana.
2026, we cannot go without you.
Mwaka huu hatuwezi enenda bila wewe.
We need you in our lives, oh God.
Tunakuhitaji katika maisha yetu, e Bwana.
We commit our lives before you, Lord.
Tunaweka maisha yetu kwako, e Bwana.
Walk with us again, oh Lord.
Ukatembee nasi mara tena, e Bwana.
We appreciate you, Lord.
Tunakushukuru Bwana.
In Jesus' name,
Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
I pray and believe. And the church said, and the church said,
Na kanisa likasema, na kanisa likasema, tunaweza fanya bora zaidi ya hapo.
we can do better than that. Mniongezee sauti, mmeninyonga sana. Hallelujah.
Amen.
Can we shout to the Lord?
Tupigie Bwana kelele.
1, 2, 3. Let's shout to the Lord. Amen. Now, can you turn to your neighbor and just greet that person? Mwambie Happy New Year.
Happy New Year.
Mwambie mwingine Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy New Year, my daughter. That's a good one. Karibu sana. Happy New Year. Salimia mwingine mwambie Happy New Year. Amen, amen, amen. Haya, can we have our seats shortly?
Tupate viti vyetu kidogo.
Ambia mtu congratulations, you made it. We made it. And we shall finish 2026 greater.
Na tutamaliza tukiwa bora zaidi.
Now, I want us to do something.
Nataka basi tufanye kitu.
Yani, hii usiku ni ajabu tu. I want us to do something.
Nataka tufanye kitu.
How many people are grateful that God has seen them 2026?
Ni wangapi ambao wanashukuru ya kwamba Mungu amewezesha kuona huu mwaka?
Now, we want to make some declaration prayers.
Sasa nataka tufanye tangazo la maombi.
Declaration prayers. We want to speak to 2026.
Tunataka kunena kwa huu mwaka.
We want to speak into 2026 that this year shall accept us.
Tunataka tunenee huu mwaka. Ya kwamba huu mwaka utatukubali.
Umesikia yale Mungu aliambia Joshua? Wacha nisome tena. And Joshua said unto the people, sanctify yourself for tomorrow, ambao sasa ni leo, the Lord will do wonders.
Na Yoshua akaambia watu, jitakaseni kwa maana leo Mungu anaenda kufanya mambo makuu.
Watch my space. God is going to do wonders.
Mungu anaenda kufanya mambo makuu.
Kuanzia leo, God is going to do wonders in my life.
Mungu anaenda kufanya mambo makuu kwa maisha yangu.
I receive it in Jesus' name.
Napokea katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Now, I want us to speak in this year.
Nataka tukanenee huu mwaka.
Now, before we do that,
Na kabla tufanye hivyo,
I want us to give a thanksgiving offering.
nataka tupeane sadaka ya shukrani.
Hallelujah.
Amen.
Because God has taken us in a new way.
Kwa maana
Imagine tunaanza na kutolea Mungu sadaka ya kusema Baba, tunakushukuru kwa mwaka ambao umetupa.
Mungu
Tunakushukuru kwa kunivukisha mwaka. Kuna watu ambao pengine sitataja majina lakini mnawajua, hawakuweza kuvuka hii mwaka. Hallelujah.
Amen.
Hawakuona hii mwaka.
Lakini imagine wewe uliona, hata kama hukuwa na pesa, hata kama ulikuwa na deni, bado uliona hii mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Niko na madeni kidogo inanisumbua mahali, lakini nilivuka tu mwaka nayo.
Amen.
Hallelujah. Inamaanisha kwamba mwaka huu nalipa madeni yangu yo. Hallelujah.
Amen.
Na sitakuwa na madeni tena. Nimekuwa mgonjwa lakini nimevuka mwaka. Sikukufa. Hallelujah. Sasa inamaanisha ya kwamba magonjwa yangu nimeyashinda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah. So I want us to give, and after that I'll invite my pastors who are here.
Amen.
We want to speak in this year.
Nataka tutoe, alafu takaribisha wachungaji tukanenee huu mwaka.
Alafu nataka tu vijana mtatoa ile bana iko hapo nyuma. Hiyo bana ilikuwa ya mwaka 2025.
25,
Sasa kuna bana nyingine ya 2026 ambayo tunataka kusonga nayo mbele, na tunaona Mungu akituinua na kutubariki in Jesus name.
26.
Hallelujah.
Amen.
How many people are ready to give?
Ni wangapi tuko tayari kwa ajili ya kutoa?
Kama pesa iko kwa simu usijali, kuna namba kwa wall, unaweza angalia kwa ukuta, ni buy goods, you'll be able to give. Na kwa sababu I want to pray for you as a father that God has given me opportunity in this house.
Kama baba ambaye Mungu amenipa fursa katika hii nyumba,
Usiwe na haraka ya kwenda. Mungu amekupa mwaka, kaa hapa. I'll pray for every one of you.
nitaombea kila mmoja.
Tunapo unveil the year theme, mapastors wangu tutakuwa hapa. We'll have some anointing oil. We'll be able to bless you and anoint you so that mapepo yasikuone, visirani visikuone, watoto wako watafaulu. Ukitoka kwa hii church utatoka kama umebadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usikuje tu hata atumejikinga mvua alafu ukishavuka mwaka unatoroka. Ngoja kwanza uchukue baraka za Baba ndio utoke nazo. Hallelujah.
Amen.
So I want us to ask the praise and worship to come. I want us to celebrate.
Kikundi cha kusifu na kuabudu kikaje hapa mbele
Unapo celebrate, come and give. Kama unatoa kwa simu, huwa tunafanya tradition moja hapa, wageni ambao mmekuja. Unapotoa hata kwa simu, nataka ukuje na hiyo simu, you tap it here, alafu unarudi nayo. Usiingize hapa simu, ukiingiza hapa simu itabaki hapa. Unaweka, unatap tu hapa simu, alafu unarudi unaketi. Bwana Yesu asifiwe. So that you can be able to connect with the anointing that is flowing in this place.
ili ukapate kuunganishwa na upako ambao unatiririka hapa.
So let's stand on our feet as praise and worship team comes, as we want to give our love offering.
Simame basi kwa miguu yetu tunapotaka kutoa sadaka yetu ya upendo.
Imagine the first day of 2026 God has given you.
Siku ya kwanza ya huu mwaka ambao Mungu ametupa.
As we come here, just come and give and dance.
Tunapokuja hapa sherekea tukikuja kutoa.
Hallelujah.
Amen.
Vicky, you are the one leading us. Okay, give us a praise ile ajabu tunapotoa, na praise and worship pia mjitolee kutoa, msituongoze tu kwa kuimba na msitoi. Pia nyinyi mnatoa kwa sababu kila mtu anaenda kubarikiwa mbele za Mungu. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Dance as never before. This is the first dance for 2026.
Kacheze ni kana kwamba hutaicheza tena.
Amen. Then I'll be able to lead you to prayer. I'll pray for you and God will bless.
Mtaombea na Mungu atawabariki.
Nataka tumwambie Bwana asante kwa kuwa yeye ni mwema. Amen. Kama unaweza simama tusimame tunapomwambia Bwana yeye ni mwema. Brother Naftal, let's go. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Oh, asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwema. Oh, asante Baba kwa kuwa wewe ni mwema.
Name of Jesus Christ. Dear Lord, everyone that has given, oh my God, I bring them before you. This is the first giving, oh my Father, of 2026. May their offering be acceptable before you, Lord. May you bless them, my Father, abundantly as they continue to serve, oh my Father. Lord, make a way where there seems to be no way. We love you and we bless your holy name. In Jesus' name, I believe and pray.
Amen.
Amen, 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 amen. Put your hands together and celebrate Jesus. May we have our seats in the presence of the Lord.
Tupate viti vyetu uweponi mwa Bwana.
I want you to remain attentive. If this mic is not behaving, I can use another one. 1, 2. Wacha nitumie hii. I want to take this opportunity to congratulate you for making to 2026.
Nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru nyote kwa kuvuka mwaka huu mpya.
It is not always a guarantee that you'll see a next year.
Si ya kwamba ni jambo la lazima ukaone mwaka mwingine,
But God has blessed you for 2026.
lakini Mungu amekubariki na huu mwaka wa 26.
We want to rise tonight in the strength of the Lord.
Tunataka kuinuka katika nguvu za Mungu.
We want to stand as one body.
Tunataka kusimama kama mwili mmoja.
We want to stand as one family
Tunataka kusimama kama jamii ama familia moja.
as we declare the vision for 2026.
Tunapotangaza maono ya mwaka wa 26,
And I want you to be part and parcel of this vision.
na nataka ukuwe sehemu ya maono haya.
As we unveil this particular vision,
Tunapofungua maono haya,
I want you to take it from the church and run with it at your family level.
nataka uchukue kutoka kwa kanisa na ukakimbie nao hata katika kiwango cha kifamilia.
Many times God speaks to us,
Mara mingi Mungu huwa anatunenea,
but most of us, we don't take the word that God has given us.
lakini wengi wetu huwa hatuchukulii maanani neno ambalo Mungu anatuzungumzia.
Tonight, God has allowed you to come to the service,
Leo Mungu amekuruhusu kuja katika ibada, ya kwamba kutoka katika hii ibada
that out of this service, you shall be blessed.
utabarikiwa.
Your life will never be the same again.
Maisha yako hayatabakia jinsi vile.
There is a word for you tonight.
Kuna neno kwa ajili yako siku ya leo.
We'll be able to unveil this particular theme for 2026.
Tutafungua mada ya huu mwaka,
Then after unveiling the theme,
na baada ya kufungua mada,
I want you to personalize that theme.
nataka uiweke ikuwe ya ubinafsi kwako.
Our pastors here, me included,
Wachungaji wetu hapa,
we will also make certain prayers.
basi pia nasi tutafanya maombi fulani.
Yeah, it's just the same, but we can be able to. This one is a smaller one that will be in the office. This one will go to my office, and that one will go behind there. I want you, can you read what is written there?
Je, tunaweza kuona ama kusoma kile ambacho kimeandikwa pale?
What is written there?
Nini ambacho kimeandikwa hapo?
Yeah? Wachana na hii, ni ya jina yetu, si ni sawa? 20. Aya, hapo chini. It is possible for you to light the way.
Inawezekana ukawashe njia.
God is giving us this vision.
Mungu anatupatia maono ama mada hai.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
Arise and build your family.
Inuka ukajenge familia yako.
Arise and build your relationship.
Inuka ukajenge mahusiano yako.
Arise and build your dream.
Inuka ukajenge hata na ndoto yako.
It is possible if you arise and build.
Inawezekana. Kama basi utainuka na ukajenge.
I am here to challenge you.
Niko hapa kutia changamoto.
This is our theme for 2026.
Hii ni mada yetu ya huu mwaka.
God is saying, arise.
Mungu anasema hivi, inuka.
You have what it takes.
Uko na kile ambacho kinafaa.
You have what it takes.
Uko na kile ambacho kinatakikana.
You can make it.
Unaweza.
Why?
Kwa nini?
You are not dead.
We haujafa.
The dead cannot do anything.
Wale ambao wamekufa hawezi fanya lolote.
May his soul rest in peace. Our prime minister went. Right now he can do nothing.
Saa hizi hawezi fanya chochote.
But God has given you an opportunity.
Lakini Mungu naye amekupa fursa.
Arise and build.
Inuka na ukajenge.
There is something that God gave you.
Kuna kitu ambacho Mungu alikupa.
You never did it 2025.
Haukuweza kukifanya mwaka uliopita.
2026.
Mwaka huu wa 26.
God is saying, arise and build.
Mungu anasema hivi, Inuka na ukajenge.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
So as we give the young people, they'll be able to put it behind there.
Wataweza kuweka pale juu
as our theme for 2026.
Kama mada yetu ya huu mwaka.
So I want us, the pastors, to come.
Taka wachungaji wakaje.
Just put it down there. We want to make a declaration.
Tunataka kunena hapa.
And you'll use my laptop to make those declarations, or you have it on your phone. You can use this one. We want to pray for you.
Tunataka kuwaombea.
After this declaration,
baada ya kunena haya,
we will align. If you are so interested, kama unaona kwamba unataka tuombe na wewe, you will align here, come, we will lay hands on you and speak a word for you
Tutakuombea na tutanena neno juu yako
in relation to arise and build.
linaloambatana na mada ya mwaka huu, inuka ukajenge.
Wacha niongee kwa Kiswahili kidogo. Kuna mtu ambaye ana jambo la kufanya huu mwaka. Sitaki useme jambo lenyewe, lakini una kitu ambacho unatarajia ufanye kwa sababu Mungu amekupa mwaka huu. Mungu anasema arise and do it. Because you have what it takes. You have what it takes.
Uko na kile ambacho kinatakikana.
Niko na mambo mengi ya kufanya. Ndio kwa sababu Mungu amenipa mwaka huu and I want to do it in Jesus' name. So we will just lay hands on you and make a declaration that God may be able to do something.
Tutafanya tutangazo ya kwamba Mungu atafanya ombi hili.
Now, this prayer, this is what we're going to do.
Hivi ndivyo ambavyo tunaenda kufanya.
Ni maombi ambayo yamegawanywa kwa viwango vinne. Tuko hapo wangapi? Wanne, si ndio? So kuna wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Mimi ndio nitakuwa wa nne wa mwisho. Na kuna maneno ambayo tunaenda kunena. Nena hayo maneno, wewe utarudia tu nyuma yetu ukisema kwamba amen, ukimaanisha Bwana Yesu asifiwe. Na usiseme amina kwa kitu ambacho haujasikia. Tega masikio vizuri na utege imani yako. Wachungaji wanaposema hivyo, unganika na hilo jambo na ukaweza kuenenda nalo, na Mungu anaenda kukubariki, kwa sababu it's in line with what we are saying, arise and do what?
Build.
Build. Kuna dream fulani ambayo uliota miaka 2 ilipita haujatimiza. This time God is saying, I'm going to make it happen in Jesus' name. Hallelujah. So let's start with the Pastor Simon. Welcome as you lead us through.
Hallelujah. Church, are you ready? Yes, ours is to say amen to the following words in the name of Jesus. We declare that we are rising above fear, we are rising above doubt and limitation in the year 2026 and beyond.
Amen.
Amen.
Let me take it again because it was the first time. We declare that we are rising above fear, rising above doubt, and rising above limitation in the year 2026 and beyond.
Amen.
Amen.
We proclaim that the vision God has given us shall not be delayed or destroyed in the year 2026 and beyond.
Amen.
Amen.
We arise as a people of faith, seeing beyond obstacles into divine possibilities in the year 2026 and beyond.
Amen.
Amen.
Aha. All right, we continue. We declare that every member of True Light Christian Assembly is empowered to walk in boldness and clarity of purpose in the year 2026 and beyond.
Amen.
Amen. Father, in the name of Jesus, the word says that we decree a thing and it shall be established. Upon this declaration as a unity Of this church. We pray and we believe it is done in our lives and the year as we go forward. In Jesus' name. Amen.
Hallelujah. Happy New Year. Hallelujah. Happy New Year. I want us to make the second declaration that we are going to build in unity and strength 2026 and beyond. Shout amen.
Amen.
You can do better than that. Shout amen.
Amen.
We declare that we are builders of God's kingdom, united in heart and spirit, 2026 and beyond. Say amen.
Amen.
We proclaim that division, strife, and confusion shall not prevail among us 2026 and beyond. Say amen.
Amen.
Say again, amen.
Amen.
We declare that our hands are strengthened to build families, ministries, communities, and on the solid foundation of Jesus Christ. Say amen.
Amen.
We proclaim that every resource needed for building shall be released and multiplied 2026 and beyond. Say amen.
Amen.
Lift your hands. I want to pray for you. Father, we decree and declare that on this first day of January 2026, the Nehemiah's anointing of building, the Bible says he built with a sword in one hand, and on the other hand he was building. We decree and declare that everything we build, a sword of the Spirit shall be in our arms in the name of Jesus Christ. Anyone who comes against the building of Jesus Christ, we decree the sword will be able to tear them into pieces in the name of Jesus Christ. Every spirit of Sanballat and Tobias, now we declare, shall not find expression in our businesses, in our families, in our church, in our ministries, in our children, in our education. We come against every spirit of retrogression, every spirit of backwardness, every spirit of building and starting, building and starting, building and starting. When we start, we shall go forth. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray. Shout amen.
Hold on a bit. We are rolling over to the next one. Laptop imekwama kidogo. There you go.
Are we ready? Yes. Are we ready? Yes. We declare that our altar of prayer shall continually with holy fire, shall continually burn with holy fire in the year 2026 and beyond.
Amen.
We proclaim that chains of oppression, stagnation, and delays are broken tonight, 2026 and beyond.
Amen.
We declare that the Spirit of God, the stirring revival in our midst and across the nation, 2026 and beyond. We proclaim that we are rising and as intercessors, watchmen, and warriors for the kingdom of God in the year 2026 and beyond.
Amen.
Hallelujah. Let's believe and pray. Father, according to the decrees that we have made, we declare they are established. The Lord, we pray that God, nothing shall change these decrees. We declare that 2026 is a year that God, you are going to make these declarations to come and pass. And no evil, no satanic, demonic oppression shall come against your people. We declare that the power of God shall rest upon us as we walk and declare these declarations in Jesus' name. We thank you, Father, and we bless you, for it is in the name of Jesus Christ we believe and pray.
Hallelujah. We can do better than that. Can you continue to clap?
I want us to make this declaration in line with building for legacy and generation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We want to speak that whatever that we do 2026 and beyond will leave a legacy for generations. Bwana Yesu asifiwe. We want to leave a name, a good name for our generation and generation to come. Now, let's go. We declare that what we build today shall stand for generation to come, 2026 and beyond.
Amen.
I want you to do it as you mean it. Let me go again. We declare that whatever we build today shall stand for generation to come, 2026 and beyond.
Amen.
We proclaim that our children and the youth shall inherit a strong spiritual foundation, 2026 and beyond.
Amen.
I'll repeat again. We proclaim that our children and youth shall inherit a strong spiritual foundation, 2026 and beyond.
Amen.
Number 3, we declare that True Light Christian Assembly shall be a beacon of hope, truth, and transformation in Kenya and beyond.
Amen.
Hapo hujasema amena mzuri, nataka urudie kana kwamba hautaisema tena. We declare that True Light Christian Assembly shall be a beacon of hope, truth, and transformation in Kenya and beyond.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And the last one, we proclaim that our legacy is one of faith, excellence, and the kingdom impact, 2026 and beyond.
Amen.
We proclaim that our legacy is one of faith, excellence, and kingdom impact, 2026 and beyond.
Amen.
Father, in the name of Jesus, whatever that we are building today will last for generations to come. We shall not be ashamed. No foundation that we shall start shall stand stagnant. We shall accomplish your will for this year and the year beyond. We thank you for our generation, our children, our youth, that my Father, they shall live upon the legacy that we have created. And they shall be able to say for sure, our parents left a legacy for us. We thank you for this church, True Light Christian Assembly Kenya. Let it be a place of hope, a place of refuge, a beacon, my Father, of transformation in Kenya and beyond. We receive this blessing in Jesus' name.
Amen.
Amen. Put your hands together and celebrate Jesus. Hallelujah, hallelujah.
Pigie Yesu makofi. Amen.
Thank you. Can we celebrate our pastors as they sit?
Tupigie wachungaji wetu makofi wanapoenda kuketi.
Allow me to speak a short message
Niruhusu tu nikazungumze ujumbe mfupi
over what we have been making a declaration,
juu ya yale ambayo tumekuwa tukinenea, na Mungu anaenda kutubariki.
and God will bless you. I want to bring a message entitled, Arise and Build.
Nataka kuleta ujumbe, mada yake inuka na ukajenge.
Friends, God has given us this opportunity again.
Marafiki, Mungu ametupatia hii fursa mara tena.
I want you to know that God loves you so, so much.
Nataka ukatambue ya kwamba Mungu anakupenda sana.
And that's why he has given you today.
Ndiposa amekupatia siku.